Tumekuwa tukijitahidi kujifunza kufanana na Yesu katika maeneo yote. Lakini eneo ambalo limekuwa gumu ni kufanana na Yesu katika upendo na pia kufanana na Yesu katika uvumilivu. Kufanana na Yesu katika uvumilivu. Leo hii hakuna aliye tayari kumvumilia mwenzake. Hata wanandoa, ndoa nyingi zimefarakana kabisa kwa sababu hakuna aliye tayari kumvumilia mwenzake. Kumvumilia mtu ni kukubali kushuka na kukubali kupuuza kazi za adui katika maisha yake. Katika maisha yake. Hilo ni somo ambalo pia lilikuwa na changamoto kubwa na maswali mengi, lakini tumerudi tena katika kufanana na Yesu katika upendo. Swala la upendo sio dogo vile kama tunavyofikiri, lakini ni swala ambalo wengi watashindwa kumuona Mungu kwa sababu ya swala hili. Na ndiyo maana nilitumia muda mrefu sana kufundisha kufanana na Yesu katika upendo. Biblia inapozungumza juu ya upendo, haizungumzi tu kwamba tuwapende wale wanaotupenda. Maana hiyo ni rahisi. Ukinipenda nitakupenda. Hiyo ni obvious, hiyo ni automatic. Haina mjadala, haina mambo mengi. Kama mtu ananipenda, ananipigia simu, ananitumia message, ananisalimia, ananitumia zawadi, ananitembelea, nikiwa na shida ananisaidia. Huyo ni rahisi kumpenda. Lakini Biblia inatupa mtihani mgumu inaposema tuwapende watu ambao wanatuudhi kila siku. Na hicho ndicho kipimo cha upendo. Biblia inasema wazi katika Yohana 1 sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba utusomee.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Mstari wa kwanza unasema ya kwamba kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Mstari wa pili, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Ndiyo, kufanana na Yesu katika upendo, hakuna jinsi tunaweza kufanana na Yesu katika upendo kwanza kama hatutakuwa tunampenda Mungu. Tukishindwa kumpenda Mungu, ni ngumu mno kumpenda mtu mwingine, tena yule ambaye amefanyika kuwa adui. Amefanyika kuwa adui. Kila aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kumzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Aaminie ampendaye. Imani ya kweli itajionyesha yenyewe katika shukrani na upendo wa Baba na Yesu Kristo mwanae. Imani na upendo haviwezi kutenganishwa, maana tunapozaliwa na Mungu, Roho Mtakatifu humimina upendo wa Mungu mioyoni mwetu. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka ni kuzaliwa na Mungu. Mungu anapotuzaa mara ya pili Kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo kuingia ndani ya mioyo yetu, kufanya makao ndani ya mioyo yetu, hapo ndipo anapomimina upendo ndani yetu. Ishara ya kwanza kwamba tunampenda Mungu, Biblia inasema tutamtii kwa kuzishika amri zake. Tutazishika amri zake. Na ndiyo maana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, wala amri zangu sio nzito. Kwa mtu anayempenda Mungu, kushika amri zake mbona ni sawa sawa tu, mbona ni rahisi sana. Amri zake sio nzito kwa mtu anayempenda Mungu. Ukimpenda Mungu hutatamani kumuudhi, hutatamani kumkwaza, uko tayari kuvumilia yote, uko tayari kujishusha, uko tayari kupuuza mabaya yake yote. Bahati nzuri Mungu hana mabaya ya kupuuza, maana kwetu sisi Mungu siku zote hututakia yaliyo mema. Anatutakia mafanikio, anatutakia furaha, anatutakia uponyaji, anatutakia afya, anatutakia uzima wa milele. Maana Biblia inasema Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waurithi uzima wa milele. Kwa ukimpenda Mungu, wala kumtii kwako sio kazi ngumu. Sasa unaweza ukashangaa mtu anakuambia nimeokoka nampenda Yesu. Fuatilia maisha yake, fuatilia matendo yake. Utagundua kwamba huyu mtu hampendi Mungu, lakini anampenda Ibilisi. Mtu anakuambia ninampenda Mungu. Ukimwambia toa kwa ajili ya kazi ya Mungu, anaweza asitoe, akakuahidi na asitoe, au akakupa 20,000, 20,000, 30,000. Lakini ukimwambia na binti yangu anaolewa, nataka kumsendi, marafiki zangu naombeni munitie moyo, muniunge mkono, anaweza akakupa 200,000, 300,000, hata milioni, hata 2 milioni anakupa. Sasa tuangalie, je, huyu mtu anampenda Mungu? Na unaweza kugundua kwamba kweli watu wengi hawampendi Mungu, ni waongo. Au mnafikiri Mungu haoni? Mnafikiri haoni wivu na haoni vile ambavyo hatumpendi? Kwa nini harusi tuchangie 300,000, 400,000, 200,000? Kuanzia laki mtu anaona sasa hapa siwezi kutoa hata chini ya laki. Alafu tunaposema tunaenda kuhubiri, mtu anakuambia 50,000, 30, 20. Je, huko ndiko kumpenda Mungu? Kwa sababu kama kuna kitu ambacho Mungu anajali na kiko katika moyo wake ni kuona watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa. Mambo ya harusi, sherehe, yani kwa Mungu. Lakini sasa kwa sababu sisi ni watoto wake tunaomba, Mungu, ninaomba usimame juu ya hii send off ya binti yangu, ninaomba usimame juu ya hii harusi ya binti yangu, ninakusihi usiniaibishe, ninaomba ufungue milango, gusa watu walete hela. Mungu atafanya. Lakini anaona vile ambavyo hatumpendi. Maskini huyu fukara asiye na chochote akiitisha fundraising atapewa visenti kwa sababu uwezo hana. Lakini tajiri akiitisha zinakuja kama zote. Hebu tuliangalie hili. Tunampenda Mungu? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na anasema katika upendo amri zake ni nyepesi. Tulisema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo wetu kwa Mungu unatakiwa uwe na upendo usio na sababu.
Mungu alitupenda hivi tulivyo, the way we are. Yaani hivyo ulivyo, Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Inawezekana umejichukia, umejikatia tamaa, umechoka, unaona watu wote wamekukataa, hakuna anayekupenda. Napenda kukutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anakupenda kuliko vile unavyoweza kufikiri. Na Mungu akitupenda anajiachilia kwetu, anatupa vyote kwa sababu alitupenda. Alitupenda kwa kiwango cha kumtoa mwanaye Yesu Kristo afe pale msalabani. Tufikiri ni upendo mkuu kiasi gani? Yesu anapelekwa msalabani, anagongomelewa misumari. Hakuna mtu anaweza kaangalia hiyo filamu ya mateso ya Yesu akastahimili. Chozi litakutoka. Lakini huu ndio upendo wa Mungu. Alitupenda kwa kiwango cha kudiriki kumtoa mwanae ili tuweze kufanana na huyu Mungu. Tunatakiwa tujitoe kwa Mungu kikamilifu. Tujisacrifice, tujitoe kwa Mungu. Na Mungu hana mambo mengi. Anachotaka kwetu ni kujitoa kumtumikia yeye. Tujitoe kumtumikia yeye. Tukijitoa kumtumikia, tutamsikiliza, tutamtii, tutafanya kile anachotaka tufanye. Watu wengi wanateseka katika dunia hii kwa sababu wengi wanasema wanampenda Mungu na hawampendi. Tulijifunza juu ya moyo wa huruma, kufanana na Yesu katika kuwa na moyo wa huruma. Tukaona vile ambavyo Yesu aliuhurumia ulimwengu, aliupenda kwa kiwango cha kuuhurumia. Biblia inasema siku hizo za mwili wake, kwanza alijitoa kuomba, kulia sana na machozi mengi na kuombolezea ulimwengu ulioko katika giza. Lakini alitembea huku na huku katika miji na vijiji akiwahubiri habari njema, akiwaponya wagonjwa, akiwafungua vifungo vyao. Upendo wangu kwa Mungu leo ni upi? Siko tayari hata kuwahurumia waliofungwa. Siko tayari. Nilikuwa kwenye ibada jana mahali, nikaona vile watu wanavyoteseka, vile adui anavyowatesa watu. Nilisikia huruma. Ukiishi na mtu kama huyo aliyefungwa akafungika, utampenda tu kwa sababu huna sababu ya kumchukia. Anatumikishwa, anatumikishwa, anatumikishwa. Uko na mme wako, uko na mke wako, shetani anamtumikisha. Alafu hutaki kuelewa kwamba sio yeye, sio yeye. Una kazi ya kumchukia tu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mlete hapa Shalom, apigwe fire, atakaa sawa. Wengi wanalaumu kwamba kwa nini wanawake wengi ndio wamepagawa, wana mapepo. Jamani, mtu mwenye pepo anahitaji kuhurumiwa. Saa ingine anafanya vituko na hawezi kujikontrol. Hilo ujue kwamba hafanyi kwa makusudi. Kuna mwenye mamlaka ndani yake anamwambia leo usipike. Baba, unakuja umetoka kazini umechoka, hamna chakula. Unamuuliza kwa nini hujapika? Nakwambia sufuria sio hapo. Si upike, sina wewe una mikono. Sasa huyo unaona ni mke wako au ni pepo aliyeko ndani yake?
Kwa sababu mwanamke anayejielewa na anayejitambua hawezi kufanya vituko vya namna hiyo. But still kuna wanaume hawaelewi. Mtu yeyote aliyekuwa possessed ana tabia za ajabu ajabu. Ni mtu wa kununanuna, haeleweki. Dakika 5 anacheka, mnaongea dakika 5 anaingia na hata kukuangalia usoni hataki, amekasirika, haeleweki. Mpaka unasema kwani huyu mtu anaishi maisha ya aina aina, anabadilika badilika. Kuna baba mmoja alikuwa ananisimuliaga habari za mke wake. Yaani huyo mke wake alipokuwa ananisimulia nilijua huyo ana spiritual husband. Jeuri jeuri, katili katili, hajali. Anasema siku akikwambia mume wangu nakupenda, unafanya kustuka, unataka kukimbia. Maana hukuzoea hayo maisha, hayo maneno yanaweza yakatoka kwenye hicho kinywa unachokijua. Tunapozungumza swala la upendo ni swala zito. Lazima umwelewe mtu, huyu mtu kwa nini ananikwaza kila siku. Kuna vitu vingi anafanya ambavyo kwako ni maudhi, lakini hajielewi, hajitambui, anatumikishwa. Anatumikishwa. Mtu akwambia mume wangu alitoka nje ya ndoa, ameniomba msamaha lakini nimeshindwa kumsamehe. Hivi mtu mwenye akili timamu anaweza akaacha mke wake mzuri wa ndoa akatoka huko nje kuja kumletea majini? Wanawake wengine wamevamiwa, wana majini, lakini sio kwamba wao ni wabaya. Mwanaume ameenda huko ametembea na makahaba huyu na huyu na huyu, kwa nini asilete hizo roho ndani? Na makahaba wengi wana majini. Sasa anapoleta ile hali ya kukasirika na nini, unavaliwa. Kwa hiyo sarakasi za hapo ndani ni majini, sio wanadamu. Na vijana wengi wengi wako possessed, wasichana, wavulana. Na mtu akishakuwa possessed haishi maisha yake. Haishi maisha yake. Anaendeshwa na yale majini yanayokaa ndani yake. Wengine sawa, yamewapata kwa ajili ya kuangalia mapicha machafu kwenye TV, kwenye simu. Mwingine alitoka akatembea na mtu mwenye hayo, yakahamia kwake, yakamvaa. Na bahati mbaya wanafikiri ni siri, wanaficha, lakini wanateseka. Hakuna kitu kinatesa kama majini. Ukishakuwa na spiritual wife, spiritual husband, nikwambie kweli hakuna kitu kitakachoenda. Unajaribu biashara hii inakufa. Unajaribu kufanya kazi, mara umefukuzwa, mara umeacha. Hela haikai ndani ya nyumba, ni chuma ulete, ni yule alaye. Unampenda Mungu sana, kila siku uko kanisani, lakini hayo madude yana tabia ya kufirisi uchumi, ya kukausha kiroho. Si vitu vya kukaa navyo, ni vitu vya kutafuta kufa na kupona, ufunguliwe, ufunguliwe. Msiniambie, oh mama tutakuona wapi? Nisikilizeni. DMPC tumejipanga. Maombezi yanafanyika hapa 24/7. Wanasema 24/7, masaa 24 kwa siku, kwa wiki. Kuna watumishi wamejitoa kufungua watu. Wewe unajua una shida zako hizo, usione aibu, njoo mwambie mtumishi, mi usiku silali, nakutana na mavitu ya ajabu ya kutisha, nateseka na kila ninachogusa hakifanikiwi.
Kutokufanikiwa sio fungu la kumi. Unaweza ukawa unatoa fungu la kumi na bado hushiki hela, hela haikai mkononi. Kuna majini, majini hayo ndio kazi yao ya kuvuruga, ya kuharibu na kutesa watu. Ninasema haya kwa sababu ukiwa katika hali hiyo huwezi kumpenda Mungu. Huwezi, huwezi, huwezi kumpenda Mungu wala kumpenda mtu. Huwezi. Yaani ninapozungumza swala la kufanana na Yesu katika upendo, kwako ni hadithi. Nimekutana na maswali mengi, nimekutana na watu wengi wanasema, kweli mimi ninampenda Yesu lakini nimeshindwa kuacha uzinzi. Nimeshindwa kuacha uongo. Nimeshindwa kuacha dhambi. Hiyo roho ya nimeshindwa isipotoka ndani yako, utaenda jehanamu ukiwa unaona na uko kwenye makanisa ya kiroho. Unaimba, unacheza, unaruka, lakini mapito unayopitia ni magumu. Sasa tunapozungumza swala zima la kufanana na Yesu katika upendo, ni lazima tuangalie watu na tuone kile wanachopitia na tujitoe kuwapenda ili tuweze kuwasaidia. Ni kweli atakukasirisha kwa vituko vyake, lakini sio vitu vya kushikilia. We kwa nini usimuone mme wako anayetembea nje ya ndoa kama amevaliwa? Utafute jinsi ya kumsaidia atoke katika hicho kifungo. We unasaidia kumchukia, unasaidia kumkasirisha, unasaidia kumuudhi, unasaidia kumfukuza nyumbani ahamie kwa hao makahaba. We kwa nini usimuone mke wako anayenuna nuna, ukija ukimwambia hivi hafanyi, hatii, mjeuri, sio mnyenyekevu, hahudumii watoto, hakai nyumbani, kwamba amevamiwa? Uendelee kumhurumia, kumwombea, kumpenda na kusaidia jinsi anaweza akafunguliwa akatoka katika hizo hali. Hakuna mbingu kwa anayetenda, hakuna mbingu kwa anayetendewa. Unapotengeneza hali ya kutokusamehe, hali ya uchungu, unategemea kuna mbingu? Umebeba mke wako, badala ya kumpenda yeye, kumbeba Yesu, ukamfurahia, ukamwabudu, ukamtumikia. Wewe unafika kazini, mwanaume moyo umenyong'onyea, anawaza mke wake, nikirudi pale nyumbani sijui inakueje, sijui nikitoka kazini niende wapi. Kufanana na Yesu katika upendo. Mungu aliupenda ulimwengu kwa kiwango cha kutamani kila mtu aokolewe, atoke katika hizo shida na vifungo na asiende jehanamu. Kila mtu aingie mbinguni. Hii ndio upendo wa Mungu, wa kumtaka kila mtu aingie mbinguni. Kama hatuwezi kuwahurumia watu kwamba hawa watu wanaenda jehanamu, tufanye kila linalowezekana tuwaokoe katika huu moto wa jehanamu. Bado hatujampenda Mungu. Hatujavaa moyo wa Yesu Kristo. Hatujavaa moyo wa Mungu Baba. Anataka kila mtu aokolewe. Anataka wote waingie mbinguni. Hilo ndilo kusudi la upendo wa Mungu, la kumtoa mwanae kuwa sadaka ya dhambi. Msalaba ulikuwa ni upatanisho unaotoka kwenye moyo wa upendo wa Mungu, moyo wa upendo wa Mungu. Tunawezaje kuwa na upendo wa Mungu, kuwapenda watu wote, wema na wabaya? Biblia inasema katika Warumi 5:5. Warumi 5:5.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 5. Nitasoma kama ilivyoandikwa, nao mstari wa 5 unasema kwamba na tumaini Nitaurudia mstari wa 5 unasema ya kwamba na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Pendo la Mungu limemiminwa mioyoni mwetu. Yaani ule upendo ambao Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wema na wabaya, umemiminwa ndani yetu, umemiminwa mioyoni mwetu. Upendo wa Mungu ukimiminwa ndani yetu, hatutakuwa shida na shida na mtu yeyote. Hatutakuwa shida na shida na mtu yeyote. Unamkuta mtu anakuchukia tu bila sababu. Unajua saa ingine unatafuta hivi, huyu mtu ananichukia, nimemkosea nini? Sijawahi kugombana naye hata siku moja nikamwambia wewe kwa nini unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini huyu mtu akuchukie? Ujue kuna mtu ndani ya mtu. Kwa nini huyu mtu ananisema vibaya? Yeye anatangaza tu mabaya, fulani mbaya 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 mbaya. Hata ungemtendea mema yote yaliyoko duniani, yeye hana jema kwako. Ujue kuna mtu ndani ya mtu, kwamba huyu mtu anahitaji kuhurumiwa na sio kuchukiwa. Na ndio maana Biblia inasema hatupaswi kurudisha baya kwa baya. Ukikutana na mtu huyo, Biblia inasema tuwaombee wale ambao wanatuonea, wale ambao wanatuudhi, wale ambao wanatutakia mabaya. Biblia inasema tuwaombee. Kwa nini? Mungu mwaminifu atawasaidia. Na Mungu akiwasaidia hawatakufanyia mabaya, watakutendea mema. Unataka mtu akutendee mema, muombe. Unataka mwanaume asitoke nje ya ndoa, muombe. Nakumbuka dada mmoja alisema, nilimuombea mme wangu arudi nyumbani, alikuwa ametekwa haji nyumbani. Akaja. Lakini alipokuja akiingia haingii ndani akalala. Ikifika giza anaondoka au anatafuta mahali pa kulala ndio muonane kesho aje na akae na watoto wake. Nifanyeje? Nikamwambia hayo maombi kidogo ulioomba yakamrudisha. Ongeza nguvu kidogo tu, atahamia kabisa hapo nyumbani na hataondoka milele. Unatakiwa umshikilie kwa maombi. Ni maombi tu yanaweza kurekebisha mambo. Kwa nini maombi? Nimesema Mungu hafanyi kitu chochote zaidi ya kuitikia maombi. Anakusubiri umwambie Mungu, huyu mme wangu, huyu mke wangu, ninataka umsaidie, umfungue, ana shida, anafanya 1 2 3. Ninajua sio yeye. Mungu, ninaomba umsaidie. Na Mungu atamsaidia. Sasa kama huombi, unanungunika tu, unalalamika, na wewe mwenyewe umekuwa mjeuri, unakuwa na uchungu, yaani hapo hata Mungu anakupa kisogo. Hasikii, haelewi. Mungu hajibu maombi ya mtu anayelalamika na kunungunika. Anajibu maombi ya mtu ambaye anaenda mbele za Mungu kama baba. Anazungumza kama baba na mwana. Mungu, huyu ni mme wangu niliyempata kwako. Nilikuomba ukanipa huyu mtu. Shetani amemvamia, amefungua milango, shetani akamvaa. Sasa hivi anafanya 1 2 3. Mungu, ni wewe peke yako unayeweza kumbadilisha. Ninakusihi umbadilishe. Jamani, Mungu sio dhalimu, Mungu sio mwovu. Hawezi kusikiliza maombi ya mtu anatamani afanye kitu kama hicho, Mungu akanyamaza kamwe. Lazima. Shida tunakata tamaa. Tunakata tamaa. Unaomba siku ya kwanza, siku ya pili unasema aishi anavyotaka, sijali. Hautajali, lakini na wewe mbingu hutaiona. Kwa sababu ataendelea kukukwaza, kukuumiza, utakuwa na uchungu.
Utajikuta umevaliwa na magonjwa, mioyo inatanuka. Kwani mioyo nafikiri inatanuka na nini? Inabebeshwa vitu ambavyo haikustahili kubeba. Moyo hautakiwi ubebe watu. Moyo unatakiwa ubebe upendo wa Mungu. Ubebe upendo wa Mungu. Yaani ukijifunua ni upendo, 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 upendo. Lakini ukishaanza kubeba vitu, kubeba chuki, moyo unalemewa. Ukiangalia wanaume wengi au wanawake wengi ambao wameteswa na waume zao, wengi wamekufa kwa matatizo ya moyo. Wameshindwa kustahimili, wakawa wanabeba vile vitu. Leo umemkosea anabeba, kesho umemfanyia hiki anabeba, kesho kutwa. Yaani ukifungua huo moyo umejaa mavitu aliyofanyiwa na mume wake au mtoto wake. Amemzaa, amemlea, amemsomesha mtoto, amemgeuka, amekuwa kikwazo. Mama yule anakuwa na uchungu, maana anakumbuka tangu day one ulipoingia tumboni mwake ulivyomtesa mpaka amekuzaa, anakunyonyesha, anakubembeleza, anafanya kila kitu. Haikutosha, akaanza kufanya vibarua akupeleke shule. Leo umepata kazi nzuri, unamuona takataka, umeoa mke wako huko mjini huko, umemsahau yule mama ambaye aliuza kila kitu kwa ajili yako. Anafika mahali anaumia, anakuwa na uchungu. Jamani, tusiwapeleke wazazi wetu jehanamu. Lakini wewe mama, hata kama umefanya hivyo, ujue huyo mwanao amekamatwa na ibilisi. Hakuna mtoto ambaye hataki kulipa fadhila kwa mzazi wake. Hakuna. Lakini akivaliwa, hutaona shilingi yake, utaishia mateke na matusi. Kwani nilikuomba unisomeshe? Kwani nilikuomba unizae? Najuta kwa nini ulinizaa. Unaona? Ni maneno ya watoto waliovaliwa, waliovamiwa. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya upendo, sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi. Nilifundisha kwa nini tuwapende watu wanaotuudhi, na tutajikumbusha kesho swala hilo. Lakini leo ninataka tuzungumzane, tuendelee kuzungumzana hili swala la upendo, kufanana na Yesu katika upendo. Tunafanyaje? Nataka kuzungumza na watu walioko kwenye ndoa ambao wanakwazana kila dakika. Kila dakika wanakwazana na wamefikia hatua ya kulipizana visasi, na wanasema Bwana asifiwe. Unaposema mke wangu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, tunataka ujue ni roho gani iliyoko ndani ya mke wako inayomfanya awe vivyo alivyo. Ni roho gani? Kwa sababu wakati mwingine Roho Mtakatifu anazungumza na hatumsikilizi. Anakuambia kabisa huyu kuna roho inayomwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na ndio maana anafanya hivi, sio yeye. Na inaudhi. Lakini sasa kama sio yeye, si anahitaji msaada, afunguliwe ili asiendelee kufanya hivyo. Akae kwa utulivu nyumbani kwake, afanye mambo yake kwa utulivu, akitoa vipaumbele. Unakuta huyo mama ni mateka, ni kama anafukuzwa asikae nyumbani mwake akafanya kazi za nyumbani mwake. Yaani asubuhi ikimalizika tu amepeleka watoto shule na nini, ana kazi nyingi hapo nyumbani, lakini ataondoka, ataenda kwa jirani, atakunja nne, atapiga hadisi hata masaa matatu, manne, matano. Ndio wanaume wanahangaika, wanasema kwani huyu mwanamke mimi nikishaondoka kwenda kazini yeye anafanyaga nini? Anarudi anakuta nyumba ile ile chafu, vyombo ni vile vile vichafu, hakuna nguo zilizofuliwa, hakuna chakula cha maana kilichopikwa, kwamba ni mwanamke aliyeolewa amekaa jikoni apike. Unajua chakula kitamu kinahitaji muda. Ukiwa na haraka huwezi. Unawaza hili na hili na hili, unataka ukimbie, utakilipua tu. Na unasikia wanaume wengine wanasema, yaani mimi mke wangu hata siku moja hawezi kupika chakula kitamu. Vyakula vitamu yeye analia kwa jirani. Na inamuudhi Kwa nini asiweze kupika? Unajua kupika chakula kitamu ni mazoea ya kukaa jikoni. Kizoea kupika, kukaa jikoni, utakipika tu na kitapikika. Lakini kama ukikaa jikoni ni kama unafukuzwa, unakimbizwa, hiyo roho inakwambia hebu fanya haraka ukafanye hili na hili na hili. Maanake anataka huyo roho anataka kumkwaza mme wako. Kwa hiyo utalipua tu, utaondoka umejaza machumvi huko. Mwambie kila siku lazima upike chakula kimejaa chumvi. Unaambia samahani. Hiyo samahani itasaidia nini kama na kesho na kesho kutwa unarudia kosa hilo hilo? Sio yeye anayetafuta kukukwaza na kukuondoa kwenye laini, yeye ndiye anayemtumikisha kukufanyia hilo. Watoto wa Mungu, tujitambue, tujielewe. Shetani sasa hivi anafanya kazi katika viwango vya hali ya juu. Anafanya kazi katika viwango vya hali ya juu. Kinachotakiwa na sisi tuongeze viwango vya kumpenda Mungu ili Roho Mtakatifu atuonyeshe mambo yanayoendelea. Hivi wewe baba ambaye kila siku mke wako anakuudhi, una maana Roho Mtakatifu hakusemeshagi kwamba huyu mama amevamiwa na hiki anachokifanya anatumika ili anikwaze mimi? Wewe mama unayemlaumu mume wako, mume wangu anakuja saa 5, anakuja amebadilika, anakuja saa 8, amefikia mahali analala nje. Roho Mtakatifu hakusemeshi kwamba huyu baba anahitaji kuombewa huko nje, lazima amekamatwa. Ni mimi ninayeweza kumwombea na kumrudisha nyumbani. Na maana Roho Mtakatifu hasemi? Roho Mtakatifu anasema sana, ila tunampuuza. Kwa kiwango cha uovu ulioko duniani, kwa kiwango ambacho shetani anafanya kazi sasa hivi katika ulimwengu tulionao, ni lazima tukae karibu sana na Mungu ili atusaidie. Matatizo, shida, vikwazo visituondoe kwa Mungu. Jana nilikumbuka wimbo ambao nilikuwa nauimba sana zamani, na ni wimbo ambao kila mtu anatakiwa auimbe sasa. Siku hizi sijui kuimba sana, lakini hebu sikiliza hayo maneno. Hallelujah anyhow, never never let your trouble get you down. When life problems come your way, lift your hands up high and say hallelujah anyhow. Haya, nisaidie mtangazaji. Tuimbe wote.
Ningeufahamu nadhani ingeleta ladha zaidi.
Haya, naimba mara ya pili, utaufahamu.
Hatuwezi kufundishana kwa wakati huu mama.
Hallelujah anyhow, never never let your trouble get you down. When life problems come your way, lift your hands up high and say hallelujah anyhow. Unapopita katika matatizo, unapopita katika shida, unatakiwa useme haleluya. Haleluya. Usikubali shida na matatizo ya kutenganishe na Mungu, ya kurudishe nyuma, ya kushushe. Sema haleluya. Sifa ni silaha. Shetani anapokutafuta alafu akakuta wewe unasema haleluya anyhow, anaumia mara mbili kwa sababu lengo lake na kusudi lake linashindwa kutimia. Mume wako amekuumiza, sema haleluya. Asante Yesu kwa sababu ninapaswa niongeze viwango vya maombi ili asiendelee kuniumiza. Yaani hiyo inakusogeza karibu na Mungu. Aliyesema majaribu ni mtaji alikuwa rohoni. Matatizo yanakufanya uwe karibu na Mungu.
Kuna watu hawawezi kuomba mpaka mambo yawafike shingoni. Anapopita katika magumu, mimi huwa nafurahia sana. Nikiteremka, nikitoka hapa studio, nikiteremka hapo chini kanisani kwenda kumshukuru Mungu, ninawakuta wanaume na wanawake wamepiga magoti pale madhabahuni wanaomboleza. Haya ndio yanatakiwa kuwa maisha ya Mkristo, sio mpaka yafike hapa shingoni. Lakini kwa sababu hatuko tayari kuishi maisha ya nidhamu, maisha ya maombi, ndio maana yanaachiwa yatufike hapa ili tusogee karibu na Mungu, tumtafute Mungu. Kufanana na Yesu hakutawezekana mpaka tumejitoa kumtafuta Mungu kwa bidii. Masaa 24, 24/7 tuwe tumejikonekti kwa Mungu. Huyu Yesu atatufundisha kumpenda Mungu, na tukimpenda Mungu tutawapenda na wale ambao wanatuudhi. Roho Mtakatifu ataendelea kumimina upendo wa Mungu ndani yetu. Hatutakuwa na chuki na mtu yeyote. Tutakuwa na furaha na amani ya Yesu Kristo. Jifunzeni kuimba, jifunzeni kumwabudu Mungu. Unapomwabudu Mungu, unavuta ule uwepo wa Mungu katika maisha yako. Hautakumbuka matatizo na mambo mabaya uliyotendewa, lakini utafurahia kukaa katika Mungu. Ya, inawezekana una maswali, una ushauri. Karibu.
Asante sana mama, na sasa ni zamu yako wewe msikilizaji wa 97.3 Shalom FM. Karibu sana. Laini ya kutuma arafa yako kwa dakika hizi ambazo zimesalia ni ya 0753 973 002, lakini pia laini ya kupiga ni 0768 973 000. Na nianze moja kwa moja na arafa yako ambayo imenifikia hapa. Nikikamata ujumbe wa mwanzo, kuna anasema ya kwamba Shalom mama, kwa kweli ndoa ni moto. Anasema ni Mungu atusaidie tu jamani. Sijui mama nifanyeje, ni kuumizwa kila siku na nimeokoka. Kaishia hapo.
Kama kuna mtu aliyesikia nilichofundisha juu ya kuumizwa kila siku, anisaidie kumjibu huyo.
Haya, na yule ambaye anahitaji kusaidia katika hilo, kwa huyo ambaye anasema ndoa ni moto, ni kuumizwa kila siku, Mungu asaidie. Unaweza ukapiga simu ili uweze kumshauri kwa kile ambacho umekisikia na kimefundishwa. Simu yako piga kuelekeza nambari ya 0768 973 000. Karibu sana na tutazungumza hapa dakika zisizo nyingi kwa wewe ambaye unahitaji uweze kumshauri huyo kutokana na somo jinsi ambavyo limepita kwa siku ya leo. Haya, kwa wewe ambaye hujasikia ujumbe huo, unasema ya kwamba shalom mama, kwa kweli ndoa ni moto. Anasema ni Mungu atusaidie tu jamani. Sijui mama nifanyeje, ni kuumizwa kila siku na nimeokoka. Karibu sana kwa simu yako msikilizaji kupitia 0768 973 000. Lakini pia tukiwa tunaendelea kuisubiri hapo simu yako, nikikamata hapa arafa nyingine. Wacha kwanza tuanze na laini hii. Bwana Yesu asifiwe kwenye line.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shalom shalom.
Shalom.
Ni sauti ya nani hiyo, unasikika ukiwa wapi?
Jet kutoka hapa stendi ndogo.
Karibu sana ili uweze kumshauri huyu mwenzetu ambaye anazungumza kuhusiana na ndoa.
Kwa mimi nilivyomuelewa huyu mama, amesema kwamba majaribu ni mtaji. Kwa hiyo yeye ni mtaji wake wa yeye ili kuwa karibu na Mungu. Kwa anapopita kwenye changamoto anatakiwa kuomba, kama ni baba au mama anatakiwa kuwa karibu sana na Mungu. Kwa sababu bila majaribu, kwa jinsi nilivyoelewa hilo somo, bila majaribu tunajisahau kuwa karibu na Mungu. Kwa tunapata majaribu ili tuwe karibu na Mungu.
Aya, asante sana.
Kwa afunge, aombe, amuombee kama ni mume wake au mke wake, maana hajataja kwamba ni mume wake au mke wake. Kwa anatakiwa amuombee rehema kwa Mungu, na yeye pia ajiombee rehema, maana anaweza akasema kila siku anamkwaza, kumbe Yeye ni sababu ya kukwazwa. Unaweza ukawa sababu ya kukwazwa.
Haya, asante sana kwa mchango wako na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Haya, yeye anasema ya kwamba amuombee huyo mwenza wake, amweke mikononi mwa Mungu ili kusudi mambo yaweze kukaa sawa. Lakini amesema huo ni mtaji, unaweza ukautumia vyema ili Kristo Yesu afanye jambo. Nikikamata pia ujumbe mwingine hapa kabla sijapokea simu yako, kuna anasema kwamba shalom shalom, naomba kusaidiwa. Anasema nisomeje neno ili likae kwa wingi ndani yangu au likae hilo neno nisilisahau?
Nilifikiri anatusaidia kujibu hilo swali.
Hajajibu huko, lakini kwenye laini hapa, aya, akirejea basi tunaweza tukakamata ili kusudi tulijibu swali hilo. Tumesaliza dakika chache.
Kabla hujafikiri kwamba huyu mtu ananikwaza, ananiumiza kila siku, nimesema uangalie ni roho gani iko ndani yake. Chunguza. Na kama husikii, omba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa nini huyu mtu ananikwaza? Nishawaambia hapa kuna mtu ambaye amekuwa akinikwaza, yani kila siku yeye anafanya tu vitu hajielewi, hajitambui, lakini vinanikwaza. Nikaenda kwa Mungu. Kitu Mungu aliniambia muombe. Yaani alikuwa na maana hii ya kwamba ukimuombea ile roho iliyoko ndani yake itaondoka. Ile roho iliyoko ndani yake ikiondoka, hata kufanyia yale ambayo anakufanyia. Unaona? Kwa hiyo jawabu la kutokukwazwa liko katika kumwombea huyo mtu. Ana maana sio yeye anatumikishwa. Yaani yeye kama yeye hana ile nia ya kukuumiza. Na wakati mwingine hata hajui kama anakuumiza, anashangaa kwamba kwani nimefanyaje? Mbona huyu mama analalamika mimi namuumiza? Mimi namuumizaje? Anatumikishwa. Ukiona kile kilichoko ndani yake kinachomsukuma kufanya hivyo vitu vya kukuumiza, utamhurumia. Yaani yeye anaumia zaidi ya vile wewe unavyoumia. Kwa sababu ile reaction ya kuumizwa ni mbaya. Kwa nini Biblia inasema tuwatendee mema? Tuwatendee mema wale ambao wanatukwaza, wanatuumiza, wale ambao ni maadui zetu. Kwa sababu si wao. Kuna mtu ndani ya mtu ambaye ndiye anayewatumikisha. Tuwatendee mema, wafike mahali hata wastuke. Huyu mama namfanyia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wala kila siku anacheka na mimi, ananisalimia vizuri, anafanya hiki na kile. Tuwatendee mema. Biblia inasema yale mema yatakuwa kama moto, yatawapalia makaa kichwani. Ndi Biblia.
Asante sana mama. Lakini pia bila shaka utakuwa umemjibu na huyu alikuwa anasema ya kwamba shalom mama, nina mdogo wangu huwa ananikwaza sana. Nifanye nini ili niweze kumkwepa na naishi naye? Anasema anapenda kuniambia hata kusali kwangu ni unafiki tu. Anasema nifanyeje mama?
Alafu ni mdogo wako.
Ni mdogo wake.
Alafu ni unaishi naye. Maana yake unatafuta kumsaidia. Ungeliweza kumrudisha huko kijijini huko, sijui ni kijijini huko akakae na wazazi wake au akakae na mtu mwingine. Lakini bado tunahitaji kuwasaidia. Wakati mwingine kweli unaweza ukakaa na mtu ukasema, huyu sijui nimrudishe kwao, sijui nimfanyie hivi na hivi. Lakini unafikiria utakuwa umemsaidia au utapeleka mzigo kwa mwingine. Kinachotakiwa hiyo roho iliyoko ndani yake iondolewe, abaki na ule moyo wa Mungu mwenyewe, atakuwa mzuri. Muombe na Mungu atambadilisha.
Asante mama, dakika zetu zimesonga kwelikweli. Karibu sana ili tuweze kuhitimisha kwa maombi.
Ya, nifanyeje niweze neno la Mungu likae kwa wingi ndani yangu? Unatakiwa ulisome, ulikariri, ulitafakari. Ninawezaje kuliishi hili neno? Sio unasoma chapter nzima. Soma katika uwezo wako wa kutafakari na kukariri. Kama una uwezo wa kukariri mistari 5, soma mistari 5 ikariri.
Ukishaikariri ukaweka Biblia pembeni, ukawa unatembea njiani unaiimba, sasa unaweza kutafakari mmoja baada ya mwingine. Je, hili neno linanisaidia nini mimi? Je, ninaliishi? Nifanyeje niliishi? Hilo neno litakaa moyoni na halitaondoka moyoni. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji. Kile Mungu ambacho anatamani ni tuliishi neno. Jitoe kulisikiliza neno kwa makini, likufundishe na uliishi, na uliishi. Sio unasikia neno tu kwa juujuu, haujalielewa, hauulizi maswali. Nambari yangu ya simu iko wazi 24/7, masaa yote nipigie 0745979040, 0745979040. Nipigie uniambie niishije na mdogo wangu. Nitakwambia muombee, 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 muombee tena kwa machozi, na Mungu atafanya. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi cha leo. Asante kwa ajili ya kila neno ambalo umelituma kwetu, umelituma kwangu, umelituma kwa wapenzi wasikilizaji, juu ya upendo uliokuwa ndani yako ukauhamishia ndani ya Kristo, Kristo akauhamishia kwetu, na tunatakiwa tuuchochee na tuishi. Nisaidie mimi, msaidie na mpenzi msikilizaji wangu, ili wote tuweze kuchochea upendo wa Mungu ndani yetu, upendo ambao utatuwezesha kuwapenda watu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen.